Kama kawaida, Mohamed Gawaza anaongea kupitia channel hii Gawaza Online Television. Leo hii tunataka tudili na kitu kimoja chepesi sana, lakini wengi sana huwa kinawasaidia na wengine huwa kinawasupport katika biashara zao, katika mambo yao mengi kabisa. Ni video fupi ambayo ninaonyesha tangazo langu la biashara, biashara ambayo nahusika nafanya nayo hiyo. Vile vile unaweza ukapata katika digital skills training, mambo kama haya. Vile vile unaweza ukapata katika Gawaza Fresh Food ambayo tuna provide karanga za mayai. So leo hii nataka nitoe darasa fupi jinsi gani unaweza ukatengeneza ukapika karanga za mayai kwa njia nyepesi kabisa kwa manufacture au kwa bidhaa ambazo ni rahisi. Kuna vitu ambavyo nitakuwa navionyesha hapo mbele kipindi nitakapoanza kuonesha video yangu moja kwa moja. Hili ni tangazo ambalo linahusika nalo. Katika vitu ambavyo vinahusika, inabidi uwe na mayai matatu, inabidi uwe na karanga kilo 1, utabidi na uwe na sukari robo, utabidi na uwe na chumvi kijiko kimoja na kadhalika. Sasa hapo punde tunaenda kuanza moja kwa moja somo. Cha kwanza itabidi uchukue sukari yako. Sukari utaitia katika chombo chako ambacho kitakuwa kisafi. Sukari utatia kiasi cha robo. Utaweka kiasi cha robo, kisha hiyo ndio stage namba 1. Na stage ya pili utachukua chumvi. Chumvi ambayo chumvi haitazidi kijiko kimoja. Kama kile kijiko kile cha chakula unaweka nusu ya kile kijiko, kisha unachanganya katika sukari yako hapo na unakoroga kwa dakika 5 au kutokana na dakika utakazoona, labda ukatumia dakika 1 mpaka ichanganyike. Na stage inayofuata utachukua mayai yako, mayai ambayo yatakuwa matatu katika kilogramu 1 ya karanga, kisha utayapasua, utatia mule na utayachanganya kwa pamoja. Nadhani ni video ambayo inaeleweka kwa sababu ina maelezo kwa sauti na ina maelezo kwa maandishi na ina maelezo kwa video. Kwa hiyo unakoroga hapo mpaka utakapoona yamechanganyika kabisa. Na ya nne utachukua unga wa ngano ambao utakuwa ni robo, utautia katika mchanganyiko wako ule, utachanganya mpaka uchanganyike, yani unga uwe umeshaloana na mayai. Kwa hiyo na hapo hiyo stage namba 4 utachanganya hapo mpaka ione imekamilika. Na last steps, hatua ya mwisho kabisa katika uandaaji, utachukua karanga ambazo zitakuwa kilo 1 zazitia humo. Kama unavyoona mimi hapo nimeshatia karanga zangu, kisha nikaanza kuzichanganya, nikachanganya mpaka nitakapoona kuwa zimesha kamilika na mchanganyo na ngano. Yani karanga zote zimevalishwa na ngano. Yani karanga zitaonekana zikiwa nyeupe kama nitakavyoonyesha hapo punde, kama hivi. Karanga bidi ziwe hivi. Kisha unaandaa jiko lako, utaandaa jiko lako, utachukua sufuria, utabandika, utaweka mafuta, kisha utatia karanga zako kama unavyoona hapo zinavyochemka. Kwa hiyo hapo karanga usitie nyingi sana, inabidi utie kidogo kidogo sababu una chombo kidogo, na unaweza kutumia karai, ukatumia nini kutokana na kitu ambacho unacho. Kama mimi nilikuwa na sufuria hapo nilikuwa naonyesha kama demo. Na mwisho kabisa karanga zako zinabidi ziwe kavu kama hivyo. Then kufikia hapa, huu ndio mwisho wa video fupi ambayo nilikuwa naelezea kwa jinsi unaweza kupika karanga za mayai zikawa fresh, zikawa bila tatizo lolote kama unavyoona mwenyewe hapo. Kwa hiyo karanga zako utazikaanga mpaka zitakapofikia ile rangi ya brown. Unaona kabisa rangi zinapotea, inapotea rangi nyeupe mpaka itakapokuwa rangi ya brown brown. Kwa hiyo mpaka hapo itakuwa karanga zako zimeshakamilika kabisa. Na hiyo rangi ya brown ninachomaanisha hapa ni rangi kama hii hapa ambayo imefikia uwezo huu. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yangu Gawaza Online Television. Unaweza kunipigia namba yangu 0684863138 au kunicheki WhatsApp kwa namba hiyo. Asante sana mpaka muda huu, umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Okay.